Kama ilivyo kawaida yake kujitokeza kwenye mechi za mtani kuwaombea njaa mtani, huwa ndivyo ambavyo anasema Simba dhidi ya WYDAD katika dimba la Benjamin Mkapa. Shetani la Yanga limejitokeza kama ilivyo kawaida yake, na anasema yeye huwa anaiombea njaa Simba always, na yeye ili afurahi Simba lazima apoteze. Je, leo naiombea Simba njaa shetani?
Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mshabiki wa Simba anaitwa William kanikatia tiketi ya VIP, namshukuru, nilikuwa nadaiwa kodi shilingi 50,000 akaniongezea nikalipa kodi. Jamaa na roho nzuri. Lakini hata kama rafiki yangu ni wa Simba, mimi kwenye mechi namwombea mabaya. Unajua, ndio maana kila siku nasema roho ya mwana Yanga, roho yangu mimi. Starehe zote duniani mimi sizipendi, hazinifurahishi. Starehe ya kwanza ni kuona Simba nafungwa. Yaani hata kama ni vimamantilie hivi vikivaa jezi, Simba vikimfunga hata kandondo kapo. Sisi tunavyoona washabiki wa Simba mtaani huko wanalalamika Simba mbovu, Simba mbovu. Sisi ndio vifua vinaongezeka, tunanenepa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, tunaomba adui yetu apoteze hata akishuka daraja, sisi tunapenda. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nataka niongee ukweli. Mimi nimekuja kuangalia pira la WYDAD na Simba, lakini nikiangalia kikosi cha Simba sio kizuri kama cha zamani. Kikosi cha Simba cha wazee, mchezaji ni mmoja Kibu Denis, Onana ndo anamfutua. Huyu BENCHIKHA huyu ni bonge la kocha Afrika, lakini kocha anamfundisha nani? Kocha anamfundisha nani? Sasa na mwalimu anaenda kujifunza, alafu anakutana na wanafunzi hawajui chochote. Sasa atafundisha? Nataka niongee ukweli. Simba leo anafungwa.
Asipofungwa huwa una ahadi
Mimi Simba asipofungwa mimi Simba asipofungwa hapa kwa Mkapa, Simba asipofungwa hapa kwa Mkapa leo au hapa au asiposuluhu, nilikuwa naomba shabiki wa Simba chukue msumari wanitoe macho kama yule Scorpion wa Buguruni alivyomtoa mshikaji macho pale.
wakufanyia
Simba hii mechi anapoteza leo, yani anafungwa hapa kwa Mkapa.
Kwani mechi hujaicheza? Maana kawaida yako kusema mechi umeshaicheza.
Ndugu mwandishi wa habari, Simba akitaka kucheza mechi mimi napoteza hela zaidi ya 200,000. Watu tunashinda makaburini huko, tunagaragazwa huko, tunapoteza mahela huko, tunauza mpaka mbuzi. Mimi mifugo imeisha, makuku yote, na Simba ikicheza na nifilisi. Sikiliza ndugu mwandishi wa habari, nilikuwa naombeni huyu mjamaa nimemuama hii mechi ya Kagera na nani, nimemuama yule mtu.
Na tulianzia hapo hapo kwenye Kagera dhidi ya Simba, ulisema mechi inaisha sare, lakini kilichotokea pira zuri, pira burudani la mwalimu Benchikha Abdul Haq, na ukasema wakuchane viwembe. Namna ambavyo washabiki wa Simba walikuwa wema, hamna aliyokuchana kiwembe. Hizi ahadi zako ni kama siku itakuponza.
No, nilitoa ahadi ya, waliniambia nitoe 15,000 nikawaomba. Lakini huyu jamani, nakwambia huyu jamaa, huyu ustazi huyu nimemuama. Niko kwa ndugu, mimi napoteza maisha yangu. Mimi nafilisika kisa Simba kufungwa mimi. Watu tunagangana, tunahangaika. Tunataka kuona Yanga inakuwa vizuri, Yanga inashinda, Yanga inaenda mbele. Nilikuwa naomba viongozi wa Yanga wote wawe imara, waishi miaka 100. Ndio maana mimi kila siku nasema huyu Aziz Ki huyu. Ndio maana nasema mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa dua zote, ya Rabbi, ya Rabbi, naomba WYDAD leo aje hapa ampige Simba boli hata mbili au mechi iwe suluhu. Sasa ukweli niliouona kwenye hii mechi, nimeenda kuichungulia. Hii mechi leo ni suluhu. Yaani hakuna Simba mfungi na huyu amfungi kama moja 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 moja. Simba hii mechi ana suluhu. Na wasipo suluhu wachukue msumari wanitoe haya macho kama yule Scorpion wa Buguruni alivyomtoa yule jamaa. Na serikali yasingilie, ndugu zangu wasingilie. Mechi anapoteza.
Unaona watu wanafurahia kama wanakutaka hivi kwa ahadi yako hii.
Sio kama ananitaka mimi na hivi unaweza ukawa mfupi sasa hivi. Unaweza ukawa mfupi sasa hivi. Ndio mfano mimi nilichokiona. Simba anafungwa. Simba mchezaji yoyote atoa msajili akiwa mzuri, tukiona anacheza vizuri, dawa za mitishamba zinamuhusu. Si mimi ninaongea, sitaki kuongea mengi. Sisi tunataka kuona shabiki wachezaji wa Simba wote wao wanakuwa mabovu mabovu, kama kiona Lisaidoli linakimbia hivi sisi tunafurahi. Lichama linakosea sisi tunafurahi. Tukiona jamani haya Simba sisi tunanenepa. Ndio maana sasa hivi unaona engineer limenenepa baada ya Simba kufeli. Tunaona linavyonenepa. Sisi tunavyotaka, tunataka kuona Simba anafeli, anashuka daraja, anahangaika. Haya, yule huyu Kibu Denis. Huyu Kibu Denis huyu. Sijui Kibu Denis sijui kaenda kujizindika wapi. Tumeshafanya mambo yetu, apotee kwenye game apotei. Tumehangaika, huyu Chama naye tunahangaika, lakini Chama kinachosaidia uzee. Lakini huyu Kibu Denis huyu wewe tulia. Yaani tarehe 16 mimi ananiumiza mpaka leo, akili yangu haijakaa sawa. Na nikampiga 5G lakini bado tarehe 16 ananiumiza. WYDAD, ushindi mimi ni wenu, ushindi ni wenu WYDAD. Leo lazima huyu lazima Simba garagazo hapa. Kama mumfungi mechi inakuwa suluhu.
Licha ya wema wanaokufanyia mashabiki wa Simba, kukulipia tiketi, kukuongezea kodi kama wanavyosema, mbona wanaiombea Simba njaa? Lakini mzee wa mashuka yeye nyakati zote huwa anaiombea Simba mema.
Wewe umelelewa na baba wa kambo, baba hajawahi kukulea, lakini mwishoni utarudi kwa nani? Kwa baba yako. Na imaanisha mimi hata mshabiki wa Simba wanipe gorofa mabilioni yote ya Bakhresa, washabiki wa Simba wanipe. Alafu ananiambia kaishangilie Simba, sishangilii. Ndio maana kuna siku moja mimi naongea ukweli, siku moja nilikuwa naogelea bichi, akatokea mwizi akaiba nguo zangu. Ile kukimbia kimbia nikakimbia niko utupu, akatokea akanipa kijora cha Simba akakikataa. Nilitoka bichi mpaka nyumbani nikiwa utupu.
Tupu.
Wa mnyama kuliko kuvaa jezi ya Simba mimi. JCM. Mwa jozi natoa nuksi. Hii ndo Yanga. Yaani ukiongelea haya, angalia Yanga. Angalia vichezaji vya Yanga vidogo vidogo. Angalia Aziz Ki ana miaka 15. Angalia Aucho ana miaka 14. Diarra ana miaka 22. Lakini wachezaji wa Simba Saido ana 40 kasoro. Chama nimezaliwa naye mwaka mmoja, sasa hivi tuna miaka 60 kasoro. Mimi ndo maana kila siku nasema uongozi wa Simba ukitaka timu yake, huyu Benchikha ndo msajili atafukuzwa kwa ajili kikosi chake ni kibovu, wazee wazee. Kikosi cha Simba kitaka kikae imara, inabidi wafukuze wachezaji wote, wasajili vitoto vidogo vidogo hivi vinavyokimbia kimbia hivi, vitoto vitoto.
Ndugu yangu, naomba niongezee neno moja hapo. Ujue huyu ndugu yangu, unaambiwa akili ni nywele. Sema sasa yeye kanyoa.
Mwananchi mwenzio huyo.
Mimi huyu hapa anaongea pointi. Kweli anataka timu iende mbele, lakini furaha zetu sisi, mimi sitaki maendeleo. Maendeleo ya Simba siyataki. Mimi furaha yangu ni kuona Simba anagaragazwa. Simba anavyokuwa anagaragazwa, mimi sisi kwetu ni na sio mimi. Washabiki wa Yanga tunaopenda Simba garagazwa tupo wengi, mpaka Ally Kamwe haipendi Simba, JSM haipendi Simba. Hakuna mshabiki wa Yanga anayeipenda Simba. Mimi mwenyewe Simba anavyofungwa kwa ndugu mwandishi wa habari, waga na ninepa. Simba anapofunga mimi na meza mapanado nazimia huko. Ndio maana Simba namwombea njaa maisha yake yote afungwe. Afungwe kama alivyopigwa na Kagera ile miaka mitatu iliyoisha. Simba alivyogani anavyogaragaza ila juzi ile ya Kagera. Ndugu yangu nimeumia. Nimeumia. Simba na kumpi Simba mbovu inampika Kagera Jumatatu. Sasa leo Wydad. Washabiki wa Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema vya kufuta machozi saa 2 usiku wanafuta machozi. Wanakufa. Yaani Simba wataumia, watafuta machozi. Wanayafuta machozi. Wanafungwa.
Abdelhak Benchikha na Simba yake kama wamejipata, wanapiga mpira mwingi. John Bocco Haaland kama unavyomuona, kama ulivyomuona kwenye mechi ya Kagera, amerejea. Leandre Willy Essomba Onana naye yumo. Vipi unasema Simba anapoteza na WYDAD, lakini umeiona Simba ya Benhak?
Simba nataka niongee point. Huo ni ukweli. Simba na ukuta. Simba na ukuta. Huo ni ukweli sasa. Simba ukuta nao wa kuzuia. Ila sasa nataka nikiseme ukweli. Huyu Benchikha ni kocha mzuri. Ni kweli ni mzuri, simkatai. Ila anaokuja kuwafundisha mpira ni wakina nani, atampanga nani? Yewe ni sawa sawa unatoka hapa mpaka Ilala na mguu. Utafute mzee mwenye miaka 80, utatoka hapa mpaka Ilala utafika, mzee sasa atapumzika. Tatizo kikosi cha Simba ni cha wazee. Wamezeeka. Huyu Benchikha naye atafukuzwa kwa ajili ya wazee. Ndio maana nasemaje? Ni bora mechi ya leo Simba kitaka ishinde. Mechi ya leo inabidi tufanye wizi kidogo. TFF wafanye wizi kidogo. Wachukue jezi za yani wachezaji wa Yanga wavae jezi za Simba waingie uwanjani. Ndio leo mechi wataishinda. Lakini hawa hawa wanafungwa. Simba anafungwa. Yaani kama sio Suluhu Simba anafungwa. Labda sio mimi.
Shetani, lakini ahadi zako siku hizi zimekuwa za uongo. Simba na Kagera ulisema Simba atafungwa, lakini ilienda sare, lakini Simba akashinda. Leo unasema Simba anafungwa, mara Simba sare. Tushikilie lipi Shetani?
Sasa ukweli unaoongea. Simba akibatika hii mechi akishinda, naomba muisefu, itakuwa ni tuta. Yaani itakuwa ni penalty. Yaani atapata penalty. Sio kusema watatafuta mpira wao. Ila nilivyoambiwa huyu na beberu huyu mganga wa nani mtaalamu wa vitabu. Nilioenda kule nafikiri mimi nimeenda Dar es Salaam mimi. Mimi nimefika asubuhi, mimi nimetoka sitaki kuongea mengi. Kanipa uhakika na kaniaminisha Simba hii mechi anasuruhu. Huo ndio uhakika alionipa. Akasema akishinda itakuwa penalty.
Mashabiki wa Simba na Yanga ni kama siku hizi wana umoja kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini wewe umeshikilia msimamo wako Shetani.
Tatizo roho.
Mama pia amesema tuwe na umoja kwenye michuano ya CAF tu represent taifa.
Ndugu mwandishi wa habari, roho. Yaani mimi nakwambia hivi, bora niwache na waifu, sitaumwa kuliko Simba kufunga. Simba anapofunga mimi nakuwa na maisha magumu ya moyo, nalia. Ndio maana nataka Simba hawa anafunga fungwa. Roho yangu mimi Simba hata akipiga chenga mbili mimi naumia. Mimi naumia mno. Maumivu nayoyasikia ni makubwa, naenda hospitali nawekewa madrip ya maji. Ndio maana nasemaje? Naomba Simba hii mechi leo afungwe.
Kwanza kwa nini uwe shetani? Na kwa nini ushetani wako umeufuatia nini hapa? Kwa nini uwe shetani?
Ano, unavyoniita shetani mimi ni jina tu la kiburudisho, lakini jina langu naitwa Baba Rabiati au Idrisa Zakaria Kaimba. Ila mimi nataka niongee tu ukweli, mwandishi wa habari. Walioizindua Yanga au walioitengeneza Yanga 35 kama waliweka mazindiko kwamba washabiki wajayo wawe machizi, naomba uongozi wa Yanga sasa hivi uende ukachunguliwe, wakikuta hivi vitu wavitegue ili watu tusiwe machizi. Kama tufanyia mazindiko kwamba kuna
Shetani unamaanisha gani? Unamaanisha wewe ushapotea?
Narudia tena, walioizindua Yanga kama walitengeneza kwamba washabiki wote wakuja wapende sana mpaka wawe machizi, naomba uongozi wa sasa hivi uende uangalie ututegue. Mimi nimependa mno, napenda Yanga kuliko mpaka babangu, kuliko Yanga kufa kokote duniani. Bora nipate taarifa kwamba babako mzazi kadondoka kuliko Yanga kufa. Naipenda Yanga kweli kweli. Yanga ndio maisha yangu. Yanga inanipa starehe. Mimi Yanga nimeshapoteza mabilioni, nimeshaachwa na mke wangu mpaka kisa Yanga. Tumeachana kisa Yanga, lakini mimi simuwazi, naiwaza Yanga. Yanga ndio inanipesha kafa sasa hivi nilivyofanya pale Aziz Ki. Azam pale. Azam goli la kwanza, la pili, la nne, la nne. Tukafunga, mimi nikatoka kule nimenenepa. Baba Rabiat nimenenepa mpaka sasa hivi na furaha. Kesho. Kesho chuma hizi. Ila mama yangu tusipofunga huyu jamaa naye.
Asante sana Shetani, mechi ikitamatika tutaonana tuone. Lakini pia rudia tena, umesema Simba akishinda ufanywe nini vile?
Narudia tena, unajua mimi sio masiara. Naongea ukweli. Simba hii mechi akishinda, naomba shabiki wa Simba ataponiona Tanzania wachukue msumari wanitoe macho mawili kama yule Scorpion wa Buguruni alivyomtoa mshikaji kule macho. Serikali yasingilie, mama yangu akisikia usimaindi, ndugu zangu wasimaindi, na askari wakiniona waniache, kwa kuwa nina uhakika Simba hii mechi ni suluhu. Kama akishinda ni penalty. La penalty mimi silijui. Siko amenielewa?
La penalty ulihesabu?
Sihesabu, lakini nalionaona goli la penalty lakini silijui, lakini hii mechi ni suluhu.
Shukrani Shetani.
Na mimi nashukuru. Nashukuru sana.